Wilaya ya Misenyi, hivi karibuni tulipata taarifa kwamba aliyekuwa mgombea wetu na sasa hivi ni marehemu kwa sababu ameuawa, anaitwa Joseph Remigius. Yeye alianza kupata vitisho kutoka kwa diwani wa kata ya Minziro. Minziro ni kata moja ambapo imepakana na Uganda, kwamba kwa nini anapeleka Chadema katika kata ya Minziro. Baada ya kifo chake, kwa sababu tutaeleza circumstances za kifo chake. Baada ya kifo chake, jeshi la polisi ilitoa taarifa juzi kwa umma kwamba ajali hiyo, kwamba huyo mtu wetu alipata ajali ya pikipiki, alipata bodaboda kwa akapata ajali ya pikipiki, na baada ya ajali hiyo walipata msaada wa kufikishwa katika kituo cha afya cha Minziro na kupatiwa matibabu na kuruhusiwa. Kwamba baada ya kuruhusiwa alifika nyumbani na kufariki siku hiyo hiyo usiku. Sasa ukiangalia circumstances hizi unagundua kwamba hizi taarifa za polisi hazina ukweli, kwa sababu kama zingekuwa na ukweli jeshi la polisi lingetuambia kama hao watu walikuwa kwenye bodaboda wakapata ajali, huyu mwingine waliokuwa naye ni nani? Hawajatuambia. Namba ya pikipiki ya usajili hiyo pikipiki hawajatuambia. Hawajatuambia ni nani aliyewapeleka hospitali, hawajatuambia. Eneo ajali lilipotokea hawajasema kwenye ripoti yao. Na wanasema kwamba huyu mtu alipelekwa hospitalini afu baadaye akaruhusiwa kwenda nyumbani. Nani aliyempeleka nyumbani? Na taarifa sisi tulizonazo ni kwamba waliompeleka kwenye kituo cha afya walikuwa ni watu wa CCM wakiwa na zile pikipiki za CCM ambazo zina picha za Samia na jina la Samia, na wakawarudisha tena nyumbani kwa pikipiki hizo za CCM nao watu wa CCM. Kwa hiyo, na kwa kuwa alianza kupata vitisho huko nyuma, sisi tunaamini kuna mkono wa mtu katika kifo chake, na kifo chake kinahusiana na masuala ya kisiasa, kwa sababu tu kwenye uchaguzi, kwa sababu alianza kutishiwa mapema.